Karibu Tuzo Online.
Kutoka katika uwanja wa Airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunakuletea kile ambacho kimetokea hapa. Ni safari ya klabu ya Simba kuifata US Gendarmerie ya Niger kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya US Gendarmerie ambao unapigwa kule nchini Niger, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili Februari 20 katika uwanja wa Jenerali Senyi ambao upo katika mji wa Niamey. Mchezo huo utapigwa kuanzia saa 1 usiku kwa saa za hapa kwetu, lakini kule nchini Niger itakuwa saa 11 jioni. Sasa kikosi cha Simba kimeondoka na wachezaji wote muhimu isipokuwa wachezaji majeruhi tu, huku akiwemo pia Clatous Chota Chama. Sababu gani zimemfanya Chama kuondoka na timu wakati yeye hatacheza mchezo huo dhidi ya US Gendarmerie wala RS Berkane? Hizi hapa ndizo sababu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anafunguka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, timu hiyo ikiondoka kwenda kuifata US Gendarmerie.
Imetulazimu kwenda na watu wengi kwa sababu tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie pale Niger, lakini baada ya hapo tuna mechi tarehe 27 dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Kwa hiyo tumeenda full full ili kutengeneza rotation kubwa kikosi, kuwapa nafasi kila mchezaji apate nafasi, kwa sababu vita ni kubwa huko tuendako.
Tumemwona katika kikosi imemjumuisha Clatous Chota Chama, lakini Chama haruhusiwi kucheza katika michuano hii. Vipi hilo likoje?
Yes, Chama tumeamua kwenda naye kwa sababu tunakaa siku nyingi huko safarini, tuna siku 10 na tukirejea tu hapa tarehe 28, tarehe 3 tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara. Kama tungemwacha Chama hapa Dar es Salaam, tafsiri yake ni kwamba angekaa siku 10 pasina kufanya mazoezi na wenzie. Tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano akapoteza fitness, kuna uwezekano ule muunganiko ambao tayari umeshaanza kutengenezwa kwenye timu ukapotea. Siku 10 kwenye mpira wa miguu ni siku nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye ili apate fursa ya kufanya mazoezi na wenzie, lakini kubwa kabisa ile chemistry ambayo imeanza kuonekana iendelee kujengeka. Tukirejea huku kwenye vita ya NBC na Azam Sports Federation, kusiwe tena na muda wa kuanza kukutana. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye kwa sababu za kiufundi kabisa.
Pengine lakini mnafikiria kumtumia Chama kama advantage?
Si mara ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni vitu vidogo tu, na ndio maana tumetengeneza advance part, tunaelewa namna ya kucounter vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo halina shaka, halina wasiwasi kabisa.
Kama mwenyekiti, labda una nini la kuwaambia wanasimba?
Dua, watuombee dua. Tunahakikisha tunakwenda salama, tunarudi salama na tunahakikisha tunarudi na ushindi.
Kuna wachezaji ambao pengine labda watakosekana kwa mujibu wa kocha, labda amekuelekeza wewe mwenyekiti, labda kuna wachezaji ambao watabaki.
Takriban kikosi chote kipo, labda wale ambao ni majeruhi ndio watakaokuwa wamebaki, lakini kikosi chote kipo kwa sababu kiufundi tunataka wachezaji wote wawe kwenye level moja. Kwa tukirudi tunaingia moja kwa moja kwenye ligi, tusingependa wachezaji wengine wawe fitness level yao iko chini. Kwa hiyo kikosi chote kiko sawa.